Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Kama unafuatilia mitandao ya kijamii, najua umeshakutana na hii picha ambayo inamuonesha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa gym, akiwa anapasha kidogo kufanya mazoezi. Ni picha ambayo imetrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wengi wamepost Facebook, Instagram, Twitter na hata kwenye WhatsApp status zao, wakionekana kumpongeza mstaafu Kikwete, hasa kwa kuonekana kwamba bado yuko imara licha ya kwamba kwa sasa ana umri wa miaka 70. Kukumbusha tu ya kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka jana 2020, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa amefanya kumbukizi ya kuzaliwa kwa maana birthday, akiwa anatimiza miaka 70, na panapo majaliwa ikifika tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka huu, siku chache kuanzia sasa, atakuwa anatimiza miaka 71. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa umri wa miaka 70 bado mzee ameonekana yuko fresh kabisa, imara, anapiga zake gym, ananyanyua, anapush kile kitu ambacho kina mazoezini, unakuwa unakinyanyua kama kuweka mwili sawa. Basi hichi ndio kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wampongeze. Miongoni mwa watu ambao wameonekana kuguswa na hili ni pamoja na Hamisi Kigwangalla, waziri wa zamani wa maliasili na utalii, ambaye ameposti picha na kuandika kwenye kipindi cha mtu akiwa kwenye umri wa miaka 70, akiashiria kwamba ni kama vile ameonekana kumpa hongera na echo kwa sababu licha kwamba ana umri wa miaka 70 bado yuko imara. Na huko chini comment watu wengi wakawa wamepita wanapongeza na wakipongeza kwamba muonekano mzee yuko imara, wengine wakionyesha kwamba anawapa pia changamoto ya wao kupambana pia ili hata wakiwa kwenye umri wa miaka 70 na wao waendelee kuwa imara. Sasa nikupe taarifa tu kuhusiana na picha hii. Hii picha ni kumbukizi, ni picha ambayo sio ya siku za hivi karibuni, lakini sio ya zamani sana. Ni picha ambayo ilipigwa wakati mstaafu Kikwete akiwa mazoezini pamoja na mbunge mmoja wa Nigeria waliokuwa wote kwenye timu ya waangalizi wa uchaguzi mkuu nchini Zambia, wakati Rais mstaafu Dr. Kikwete alipoongoza jopo la waangalizi wa uchaguzi huo katika Jumuiya ya Madola, yaani Commonwealth. Kwa hiyo ni picha ambayo ilipigwa kwa namna hiyo.